Habari za mchana, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info, tunawasalimu nyote katika wakati huu wa mchana, ikiwa ni tarehe 3 Juni mwaka 2026, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa hai na kuungana pamoja nanyi kupitia taarifa hii ya mchana wa leo. Basi tunawakaribisha kuungana nasi katika matangazo yetu ya Kivu News Info, mahali ambako mnapata habari za uhakika, za haraka na zinazoleta uhalisia wa matukio yanaendelea hapa nchini na katika ukanda wa Maziwa Makuu. Basi tuendelea kuwapatia taarifa zilizo wazi, zinazochambuliwa kwa kina na zinazogusa maisha ya kila siku ya wananchi. Na tuendelee kuwakumbusha kwamba kila siku Kivu News Info tuendelea kuwaletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kama ndio ulikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla chochote kile ningekuomba na kusihi kuhakikisha umesubscribe, kulike, comment na kushare, na kwa lugha nyingine wanasema kujabone, kueme vile vile na kupartager, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Langu jina mimi ni Ite Eloge Lulonga, basi nakualika kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu ya mchana leo, ikiwa ni tarehe 3 Juni mwaka 2026. Neni Kivu News Info, sauti ya wananchi, basi karibu tukupashe. Hali ya usalama inaendelea kuzorota katika eneo la Beni mkoani Kivu Kaskazini baada ya shambulio jipya linaloendelea kutekelezwa na waasi wa ADF usiku wa kuamkia leo Jumatatu tarehe 3 Juni mwaka 2026. Kwa mujibu wa taarifa za awali zilizopatikana kutoka vyanzo vya eneo hilo, zaidi ya raia 10 wamepoteza maisha katika mashambulizi hayo yalitokea kwenye miili ambao Kioto, eneo ambalo limekuwa likikumbwa mara kwa mara na vitendo vya ukatili vinavyohusishwa na kundi hilo la uasi. Taarifa zinaeleza kuwa washambuliaji waliingia katika baadhi ya vijiji vilivyoko kando kando ya barabara hiyo wakati wa usiku na kuwashambulia wananchi waliokuwa majumbani mwao. Shambulio limeacha wakazi wengi katika hofu kubwa, huku wengine wakilazimika kukimbia makazi yao kuelekea maeneo yanaonekana kuwa salama zaidi. Miongoni mwa watu waliothibitishwa kuuawa katika mashambulizi yao ni mchungaji wa kanisa Kimbangiste, mke wake pamoja na binti yao. Vile vile wake wawili wa askari wa polisi wanaripotiwa kuuawa sambamba na mwalimu mmoja pamoja na mtoto mdogo. Vifo hivyo vimezusha huzuni kubwa ndani ya jamii ya eneo hilo ambako familia nyingi zimejikuta zikipoteza wapendwa wao mara kwa mara na mara nyingine kutokana na mashambulizi ya makundi yenye silaha. Mbali na waliouawa, taarifa zinaonyesha kuwa watu kadhaa bado hawajulikani walipo. Baadhi yao wanahofia kutekwa nyara na washambuliaji, huku wengine wakiaminika kuwa walikimbia porini wakati wa shambulio hilo na bado hawajarejea makwao. Yaliyo yameongeza wasiwasi miongoni mwa wakazi na viongozi wa eneo hilo ambao wanaendelea kutafuta taarifa rasmi kuhusu hatma ya watu hao. Asubuhi ya leo vikundi vya wananchi, viongozi wa mitaa pamoja na vikosi vya usalama vilianza operesheni za kutafuta manusura na kutambua idadi kamili ya waliopoteza maisha. Shughuli za upekuzi bado zinaendelea katika maeneo mbalimbali yaliyoathiriwa, jambo linalofanya mamlaka kushindwa kutoa takwimu rasmi za mwisho kwa sasa. Wakazi wa mili ambao Kioto wameendelea kutoa wito kwa serikali na vikosi vya usalama kuongeza doria na operesheni za kijeshi ili kuwalinda raia dhidi ya mashambulizi yanaendelea kuripotiwa katika sehemu mbalimbali za wilaya ya Beni. Kwa miaka kadhaa, eneo limekuwa miongoni mwa maeneo yanayoathiriwa zaidi na mashambulizi ya waasi wa ADF ambayo imesababisha vifo vya maelfu ya wananchi na kuwafanya wengine kuwa kuyahama makazi yao. Wakati juhudi za kuwatafuta waliopotea zikiendelea, hofu inaendelea kutanda katika vijiji vya Mbau Kioto kutokana na uwezekano wa kuongezeka kwa idadi ya waathirika. Mamlaka za eneo hilo zinatarajiwa kutoa taarifa kamili mara baada ya operesheni za utafutaji kukamilika na tathmini ya hali halisi kufanyika. Hivi ndivyo taarifa ya kusikitisha kutoka eneo la Beni ambako zaidi ya watu 10 wameuawa na wengine kadhaa hawajulikani walipo kufuatia shambulio jipya lililohusishwa na waasi wa ADF usiku wa kuamkia leo tarehe 3 Juni mwaka 2026. Serikali ya Marekani kupitia idara yake ya hazina imetangaza vikwazo vipya dhidi ya viongozi wawili wa kundi lenye silaha linahusika katika mzozo unaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hatua ilitangazwa Jumanne na mamlaka za Marekani ikiwa ni sehemu ya juhudi za Washington za kuhimiza suluhisho la amani na la kudumu kwa mgogoro ambao unaendelea kusababisha vifo, majeruhi na mamilioni ya watu kuyahama makazi yao katika maeneo ya Kivu Kaskazini na Kusini. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na idara ya hazina ya Marekani, vikwazo hivyo vinawalenga viongozi kutoka pande mbili zinazotajwa kuwa miongoni mwa wahusika Wa machafuko mashariki mwa Kongo. Upande wa kwanza ni wa harakati za waasi wa M23, huku upande wa pili ukiwa ni kundi la waasi la FDLR ambalo limekuwa likifanya shughuli zake hasa katika maeneo ya Kivu Kaskazini. Kwa upande wa M23, mtu aliyowekewa vikwazo ni John Imani Nzenze anajulikana kama mkuu wa idara ya ujasusi ndani ya harakati hiyo ya waasi. Marekani inamtaja Nzenze kuwa mmoja wa watu wenye ushawishi mkubwa ndani ya M23 na mshirika wa karibu wa kiongozi wa kijeshi wa kundi hilo Sultan Makenga. Makenga mwenyewe tayari ameshawahi kuwekewa vikwazo na Marekani pamoja na Umoja wa Mataifa kutokana na madai ya kuhusika katika shughuli za kijeshi zinazohusishwa na M23. Taarifa zinaeleza kuwa John Imani Nzenze amekuwa sehemu muhimu ya muundo wa M23 tangu wakati wa uasi wa kwanza wa kundi hilo kati ya mwaka 2012 na mwaka 2013. Katika kipindi hicho alitajwa kuhusika katika kupanga na kuratibu operesheni mbalimbali za kijeshi dhidi ya nafasi za jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Marekani inaamini kuwa hadi sasa bado anaendelea kuwa na sehemu muhimu katika upangaji wa shughuli za kundi hilo, hasa katika nyanja za ukusanyaji wa taarifa za kiintelijensia na utaratibu wa operesheni. Kwa upande wa kundi la FDLR, vikwazo vimemlenga Gustave Kumbwao anajulikana pia kwa jina la Kolonele Sirkofe Kubwao. Anatumiwa kuongeza kitengo cha ujasusi na operesheni maalumu ndani ya FDLR, kundi ambalo kwa miaka mingi limekuwa likitajwa na serikali ya Kongo pamoja na jumuiya ya kimataifa kuwa miongoni mwa vikundi vinavyochangia hali ya ukosefu wa usalama mashariki mwa nchi. Marekani inaeleza kuwa Gustave Kubwayo amekuwa akifanya shughuli zake hasa katika wilaya Nyiragongo mkoani Kivu Kaskazini, eneo ambalo limeendelea kushuhudia mapigano kati ya makundi mbalimbali yenye silaha. Washington inaamini kuwa viongozi wa makundi hayo mawili wana jukumu kubwa katika kutekeleza mzunguko wa vurugu unaendelea kuathiri wananchi wa kawaida katika eneo hilo. Akizungumzia hatua hiyo, waziri wa hazina ya Marekani Scott Bessent alisisitiza kuwa serikali ya Marekani inaendelea kuunga mkono juhudi zote za kidiplomasia zinazolenga kurejesha amani mashariki mwa Kongo. Alisema kuwa hatua za vikwazo ni ujumbe kwa wahusika wote kwamba Washington wanatarajia pande zote kuhusika kutekeleza kikamilifu ahadi zilizotolewa katika mchakato wa amani. Kwa mujibu wa msimamo wa Marekani, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapaswa kuendelea na juhudi za kuliondoa na kuzofisha kundi la FDLR pamoja na makundi mengine ya wanaoshirikiana nalo. Wakati huo, Marekani inaendelea kuitaka Rwanda kuondoa wanajeshi wake kutoka maeneo ya mashariki mwa Kongo na kusitisha aina yoyote ya msaada kwa M23, madai ambayo Kigali imekuwa ikikanusha mara kwa mara. Washington imeeleza kuwa matakwa hayo yanatokana na masharti yaliyomo katika makubaliano ya Washington, makubaliano ambayo yalilenga kuweka misingi na kupunguza mvutano wa kijeshi na kuimarisha mchakato wa amani kati ya pande mbalimbali zinazohusika katika mgogoro wa mashariki mwa Kongo. Kwa mujibu wa vikwazo vilivyotangazwa, mali zote za watu hao wawili ambazo ziko ndani ya Marekani au zinazoshikiliwa na raia wa Marekani zitagandishwa mara moja. Raia na taasisi za Marekani hazitaruhusiwa kufanya biashara au miamala yote ya kifedha na watu waliowekwa vikwazo bila ruhusa maalumu kutoka mamlaka husika. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaona hatua hiyo ni kama ishara kwamba Marekani inaendelea kuongeza shinikizo kwa wahusika wote wanaotumiwa kuchangia machafuko mashariki mwa DRC. Hata hivyo, bado kuna maswali kuhusu kiwango ambacho vikwazo hivyo vitaweza kubadilisha hali ya usalama kwenye ardhi, wakati mapigano na mvutano wa kijeshi ukiendelea kuripotiwa katika maeneo kadhaa ya Kivu Kaskazini na Kusini. Tangazo hili linakuja wakati ambako juhudi za diplomasia na za kanda na kimataifa zinaendelea kutafuta njia ya kumaliza mzozo huo ambao kwa miaka mingi umesababisha maelfu ya vifo na mamilioni ya wananchi kuyahama makazi yao katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapigano makali yanaendelea kuripotiwa katika sehemu mbalimbali za mkoa wa Kivu Kaskazini, huku taarifa kutoka eneo la Walikale zikieleza kuwa mji wa Bwimba ulioko katika kundi cha Waloya Yungu umerejea chini ya udhibiti wa muungano wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wapiganaji wa Wazalendo baada ya operesheni za kijeshi zilizodumu kwa saa kadhaa dhidi ya uasi wa M23. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, mapigano yalianza kwa nguvu usiku wa Jumapili wakati vikosi vya FARDC vilisaidiwa na Wazalendo vilipoanzisha mashambulizi dhidi ya nafasi za waasi zilizokuwa zimeimarishwa katika eneo hilo la Buhimba. Operesheni hiyo ilifanyika baada ya taarifa za kiteliojia kuonyesha uwepo wa waasi katika maeneo hayo na hofu ya kuendelea kwa upanuzi wa maeneo wanayoyadhibiti. Mashahidi kutoka eneo hilo wanaeleza kuwa milio ya silaha nzito na nyepesi ilisikika kwa muda mrefu kuanzia usiku wa Jumapili hadi siku ya Jumatatu, huku mapigano yakiendelea kwa vipindi tofauti. Wananchi wengi walazimika kukimbia makazi yao wakihofia usalama wao, huku wengine wakijificha katika misitu na maeneo jirani wakisubiri hali itulie. Baada ya mashambulizi hayo ya siku kadhaa, muungano wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Wazalendo ulifanikiwa kuingia tena katika kijiji cha Buhimba na kuwafukuza waasi waliokuwa wakishikilia eneo hilo. Taarifa zinaeleza kuwa waasi wa M23 walilazimika kuondoka na kuelekea upande wa Kilongo, eneo linalopatikana karibu na Kasopo katika wilaya ya Masisi. Ushindi huo wa jeshi unaonekana kuwa na umuhimu mkubwa kwa upande wa FARDC na Wazalendo kwa sababu Buhimba ni moja ya maeneo yenye nafasi muhimu katika harakati za kijeshi ndani ya ukanda unaounganisha baadhi ya maeneo ya Walikale na Masisi. Kudhibiti eneo hilo kunawapa wanajeshi nafasi ya kuimarisha ulinzi na kufuatilia mienendo ya makundi yenye silaha yanayozunguka katika sehemu hiyo ya Kivu Kaskazini. Hata hivyo, licha ya kurejeshwa kwa Buhimba, mapigano na hayakuishia hapo. Taarifa kutoka kwa vyanzo vya usalama zinaonyesha kuwa mchana wa Jumanne vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vilianzisha mashambulizi mapya dhidi ya waasi waliokuwa wakijikusanya katika eneo la Kilongo baada ya kuondoka Buhimba. Operesheni hiyo ililenga kuzuia waasi hao kujipanga upya na kuanzisha mashambulizi mengine dhidi ya maeneo yaliyokuwa yamekombolewa. Mashahidi waliokuwa karibu na maeneo ya Kilongo na Kasopo wanasema milio mikubwa ya silaha nzito na nyepesi ilisikika kwa saa kadhaa kuanzia majira ya mchana. Mlipuko wa mabomu na mashambulizi ya silaha na masafa marefu ulitanda katika eneo hilo, huku hali ilisababisha taharuki kubwa kwa wananchi waliokuwa bado hawajapata nafasi ya kurejea majumbani mwao. Wakazi wa maeneo karibu wanasema mapigano hayo ni miongoni mwa makali zaidi yanayoshuhudiwa katika siku za hivi karibuni. Baadhi ya familia zimeanza kuelekea katika maeneo yanaonekana kuwa salama zaidi kutokana na hofu ya kuendelea kwa vita katika pande hizo mbili. Kwa sasa hali ya usalama katika eneo la mapigano bado inaelezwa kuwa tete. Hakuna taarifa rasmi zilizotolewa kuhusu idadi ya wanajeshi au waasi waliouawa ama kujeruhiwa katika mapigano hayo. Vile vile haijajulikana kiwango cha hasara kilichopata raia kutokana na mapigano yanaendelea kwa siku kadhaa. Mapigano ya Walikale yanaendelea kwa wakati maeneo mengine ya Kivu Kaskazini na Kusini yanakabiliwa na changamoto za kiusalama zinazohusisha makundi mbalimbali yenye silaha. Wananchi wengi wanaendelea kutoa wito kwa mamlaka za kitaifa na wadau wa kimataifa kuongeza juhudi za kutafuta suluhisho la kudumu la mgogoro ambao umeendelea kuathiri maisha ya maelfu ya watu kwa miaka mingi. Shirika la wafanyabiashara la Kongo Feke tawi la Butembo Lubero katika mkoa wa Kivu Kaskazini limeeleza wasiwasi wake kuhusu uwezekano wa kufungwa kwa mpaka kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda kufuatia tahadhari zinazohusiana na ugonjwa wa Ebola. Viongozi wa sekta ya biashara katika eneo hilo wanaamini kuwa hatua hiyo kama inaweza kuwa na hatari kubwa wa kiuchumi wa ndani na maisha ya maelfu ya wananchi wanaotegemea biashara za kuvuka mipaka kwa ajili ya kujipatia kipato. Kauli hiyo imetolewa wakati wa mamlaka za afya katika nchi mbalimbali za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ikiendelea kufuatilia kwa ukaribu maendeleo ya hali ya Ebola, ugonjwa ambao umewahi kusababisha vifo vya watu wengi katika baadhi ya maeneo ya mashariki mwa Kongo katika miaka iliyopita. Kwa mujibu wa rais wa Feke wa Butembo, kufungwa kwa mipaka hakutakuwa suluhisho bora katika kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Badala yake, amesema kwa nchi husika napaswa kuwekeza zaidi katika kuimarisha mfumo wa uchunguzi wa afya, upimaji wa wasafiri na hatua nyingine za kinga katika maeneo ya kuingia na kutoka badala ya kusimamisha kabisa harakati za watu na bidhaa. Rais huyo wa shirika la Afrika amesisitiza kuwa uzoefu wa miaka ya nyuma umeonyesha kuwa hatua za kiafya zilipangwa vizuri zinaweza kusaidia kudhibiti hatari ya maambukizi bila kulazimisha kusimamisha shughuli za kiuchumi ambazo ni muhimu kwa maisha ya wananchi wa pande zote mbili za mpaka. Kwa mujibu wa viongozi wa FEC, eneo la Butembo pamoja na Lubero lina uhusiano mkubwa wa kibiashara na Uganda. Kila siku mamia wafanyabiashara, madereva kwa malori, wasafirishaji na wananchi wa kawaida usafiri katika nchi hizo mbili kwa shughuli za biashara, masomo, matibabu na huduma nyingine muhimu. Kufungwa kwa mpaka kunaweza kuvuruga mtiririko huu wa kawaida na kuathiri moja kwa moja uchumi wa eneo hilo. Miongoni mwa hasara zinazotajwa ni wafanyabiashara ni kucheleweshwa kwa usafirishaji wa bidhaa kutoka kwenda Uganda, kuongezeka kwa gharama za biashara na kupungua kwa mapato ya wafanyabiashara wadogo na wakubwa. Wafanyabiashara wengi wa Butembo na Lubero hutegemea njia za usafiri kupitia Uganda ili kufikisha bidhaa zao katika masoko ya kimataifa ili kuingiza bidhaa kutoka nje ya nchi. Kwa upande mwingine, wataalamu wa afya ya umma wanaeleza kuwa hatua za udhibiti wa wagonjwa zinahitaji uwiano kati ya kulinda afya za wananchi na kulinda shughuli za kiuchumi. Wanasema kuwa ufuatiliaji wa karibu na wasafiri, utambuzi wa haraka wa wagonjwa na ushirikiano wa kikanda vinaweza kuwa njia bora zaidi ya kupambana na Ebola kuliko kufunga kabisa mipaka isiyokuwa pale ambapo hali ya dharura inahitaji hatua kali zaidi. Wakati mjadala ukiendelea, wafanyabiashara wa Butembo na Lubero wanaendelea kusubiri maamuzi yatakayoshuhudiwa na mamlaka husika. Hata hivyo, msimamo wa FEC na unabaki kuwa wazi: mapambano dhidi ya Ebola yaimarishwe kupitia hatua madhubuti za afya ya umma, lakini shughuli za biashara na usafiri kati ya DRC na Uganda zisikwamishwe kwa kufungwa kwa mipaka ili kuepuka hatari kubwa za kiuchumi kwa wananchi wa pande zote mbili za mpaka.
Jiji la Kamituga katika mkoa wa Kivu Kusini limekumbwa tena na majonzi makubwa kufuatia kifo cha vijana watatu waliopigwa na radi wakati wa mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali jioni ya Jumanne tarehe 2 Juni mwaka 2026. Tukio limetokea katika robo ya Pudrede, hususan katika seli ya CMK, na limeacha wakazi wa eneo hilo wakiwa katika huzuni na mshangao mkubwa. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa vyanzo mbalimbali vya ndani, vijana hao walikuwa katika eneo hilo wakati mvua kubwa ilipoanza kunyesha ikifuatana na radi na ngurumo kali. Katika mazingira ambayo bado yanaendelea kuchunguzwa, radi iliwapiga moja kwa moja na kusababisha vifo papo hapo, huku muda mfupi baada ya tukio hilo kutokea. Mashahidi wa eneo hilo wanaeleza kuwa mara baada ya radi hiyo kupiga, wakazi walikuwa karibu walikimbia eneo la tukio wakijaribu kutoa msaada wa haraka kwa waathirika. Hata hivyo, licha ya juhudi hizo za dharura, vijana hao watatu hawakuweza kuokolewa. Vifo vyao vilithibitishwa muda mfupi baadaye na kuibua simanzi kubwa miongoni mwa familia zao, marafiki na majirani. Harakati za msiba huo zilisambaa kwa haraka katika mtaa mbalimbali ya Kamituga, huku mamia ya wananchi wakieleza mshtuko yao kutokana na kupotea kwa maisha ya vijana hao katika mazingira ya kushtua. Wengi wameeleza kuwa tukio hilo limezidisha hofu ambayo tayari ilikuwa imeanza kutanda ndani ya jiji hilo kutokana na matukio mengine ya aina hiyo iliyotokea hivi karibuni. Kinachoongeza huzuni hadi zaidi ni kwamba tukio hilo linatokea chini ya wiki 3 tangu kutokea msiba mwingine uliohusisha radi katika jiji hilo. Tarehe 18 Mei mwaka huu, vijana wengine watatu walipoteza maisha baada ya kupigwa radi katika robo ya Kabukungu Methodiste. Tukio hilo limegusa hisia za wananchi wengi na kuzua mjadala kuhusu namna ya kujikinga dhidi ya hatari zinazotokana na hali mbaya ya hewa. Sasa baada ya kutokea tena kwa vifo vitatu vingine kwa sababu inayofanana, wakazi wengi wa Kamituga wameanza kuhoji sababu za kuongezeka kwa matukio hayo katika kipindi kifupi. Baadhi wanaeleza kuwa hali hiyo imeleta hofu kubwa, hasa wakati wa mvua za jioni ambazo zimekuwa zikiambatana na radi kali katika kipindi cha msimu wa mvua. Wananchi wengi wanasema kuwa kila mvua inapoanza kunyesha, hasa ikiwa na mgurumo na radi, watu ingia kwa na wasiwasi mkubwa wakihofia kutokea kwa tukio jingine la kusikitisha. Familia nyingi zimeanza kuwatahadharisha watoto wao kutokaa katika maeneo ya wazi wakati wa mvua, huku wengi wakiepuka kusafiri au kufanya shughuli za nje wakati hali ya hewa ikionekana kuwa mbaya. Mmoja wa wakazi wa Kamituga alinukuliwa akisema kuwa ni vigumu kuelewa namna vijana wengi wanaweza kupoteza maisha kwa sababu lile lile ndani ya muda mfupi kiasi hicho. Kwa mujibu wake, jiji lote linaishi katika hali ya mshangao na huzuni kutokana na mfululizo wa misiba hiyo. Mkazi mwingine alieleza kuwa baada ya tukio la Kabukungu, wengi walizani kuwa ilikuwa tukio la kipekee ambalo lilihudhuriwa na haraka. Hata hivyo, kutokea kwa msiba mwingine wa aina hiyo kumezidisha maswali na wasiwasi ndani ya jamii kuhusu namna ya kujikinga dhidi ya majanga yanayosababishwa na radi. Mbali na majonzi yanayotokana na vifo, sauti mbalimbali zimeanza kusisitiza zikitoa wito kwa mamlaka za mitaa, wataalamu wa hali ya hewa na taasisi zinazohusika na usalama wa raia kuongeza juhudi za kuelimisha wananchi kuhusu hatari za radi na mvua kubwa. Wengi wanaamini kuwa elimu zaidi kuhusu tahadhari za kuchukua wakati wa mgurumo na radi inaweza kusaidia kupunguza madhara na kuokoa maisha. Baadhi ya wakazi wanapendekeza kufanyika kwa kampeni maalumu za uhamasishaji katika shule, makanisa, migodi na maeneo ya mikusanyiko ya watu ili kuwafundisha wananchi hatua za kuchukua wanapoona dalili za dharuba kali. Pia kuna wito wa kuimarisha kwa mfumo wa utoaji wa tahadhari za mapema kuhusu hali ya hewa ili watu waweze kuchukua tahadhari kabla ya mvua kubwa kuanza. Msiba huu wa pili ndani ya kipindi kilichozidi wiki 3 umeibua upya mjadala kuhusu hatari za mabadiliko ya hali ya hewa na namna ya kuwalinda wananchi dhidi ya majanga ya asili katika maeneo ya kijamii ya migodi ya Kivu Kusini. Wengi wanaamini kuwa hatua za haraka zinapaswa kuchukuliwa ili kuzuia kurudiwa kwa matukio kama hayo ambayo yanaendelea kuondoa maisha ya vijana na kuacha familia nyingi katika huzuni. Kwa sasa Kamituga inaendelea kuomboleza vijana hao watatu huku wananchi wakisubiri hatua madhubuti zitakazosaidia kuongeza usalama wa jamii wakati wa misimu ya mvua kubwa. Maombi na salamu za pole zinaendelea kutolewa kwa familia zilizopoteza wapendwa wao katika tukio hilo la kusikitisha ambalo limekubika tena jiji hilo kwa majonzi makubwa. Hatua mpya muhimu katika kuharakisha biashara na usafirishaji wa kuvuka mpaka kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi inatarajiwa kuanza kutekelezwa rasmi kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2026. Mamlaka za nchi hizo mbili zimekubaliana kuanzisha mfumo mpya wa haki ya kielektroniki salama ya bure itakaowezesha wafanyabiashara wadogo, wasafiri wa mara kwa mara pamoja na wafanyakazi wa maeneo mpakani kuvuka kwa urahisi zaidi kufika mpaka wa Kavimvira Gatumba. Hatua inachukuliwa kuwa moja ya mageuzi makubwa katika usimamizi wa harakati Za watu na wafanyabiashara kati ukanda huu wa Maziwa Makuu, hasa kwa maelfu ya wananchi wanaotegemea biashara ya kuvuka mipaka kama chanzo kikuu cha maisha yao. Kwa mujibu wa taarifa zilizochapishwa na mradi wa Facilitation du Commerce et Intégration dans les Régions de Grands Lacs, mfumo mpya umetokana na makubaliano ya ushirikiano kati ya idara ya uhamiaji wa DRC na Burundi. Kwa upande wa Kongo, hali hiyo itajulikana kama jeton de visite transfrontaliere, huku upande wa Burundi ukitajwa Ujirani Mwema, jina la Kiswahili linalomaanisha uhusiano mzuri wa ujirani kati ya mataifa mawili. Mpango huo umeundwa kwa lengo la kupunguza changamoto ambazo kwa miaka mingi zimekuwa zikikabili wafanyabiashara na wasafiri wanaotumia mpaka wa Kavimvira Gatumba. Kila siku mamia hadi maelfu ya watu huvuka mpaka huo wakisafirisha bidhaa, kufanya biashara, kutafuta huduma mbalimbali. Hata hivyo, mara nyingi wamekuwa wakikabiliwa na foleni ndefu, ukaguzi wa muda mrefu na taratibu nyingi za kiutawala zinazochelewesha shughuli zao. Kupitia mfumo huu mpya, taarifa za wasafiri zitasajiliwa kwa njia ya kisasa na kutambuliwa na mamlaka za nchi zote mbili. Hali inatarajiwa kufanya ukaguzi wa mpakani kwa haraka zaidi, salama zaidi, kwenye ufanisi mkubwa. Badala ya kutumia muda mrefu kusubiri uthibitishaji wa nyaraka, wasafiri watakuwa na utaratibu rahisi utatambuliwa na pande zote mbili za mpaka. Kwa wakazi wa mji wa Uvira na maeneo mengine yanayozunguka mpaka huo, hatua hiyo inaonekana kama suluhisho lililokuwa likisubiriwa kwa muda mrefu. Wafanyabiashara wengi wadogo wamekuwa wakilalamikia muda mwingi wanaopoteza katika taratibu za kuvuka mpaka, jambo ambalo mara nyingi huathiri biashara zao na kupunguza mapato yao. Rais wa chama cha wafanyabiashara wa kuvuka mpaka cha Uvira, Tosha Sambaza, ameeleza kuridhishwa kwake na hatua hiyo. Kwa mujibu wake, mfumo mpya utapunguza kwa kiasi kikubwa muda unaotumika katika kukamilisha taratibu za kiutawala na hivyo kuwawezesha wafanyabiashara kutumia muda mwingi zaidi katika shughuli zao za uzalishaji wa biashara. Amesisitiza kuwa biashara kati ya Kongo na Burundi ni muhimu kwa uchumi wa wananchi wa pande zote mbili, hivyo kuimarishwa kwa harakati za watu na bidhaa utachangia kuimarisha biashara ya mpakani na kuongeza fursa za kiuchumi kwa maelfu ya familia zinazotegemea sekta hiyo. Furaha kama hiyo imeonekana pia upande wa Burundi. Katibu mtendaji wa chama cha wafanyabiashara wa kuvuka mpaka wa Burundi amesema kuwa utoaji wa vitambulisho vya biometriki pamoja na kadi za ujirani mwema husaidia kuondoa baadhi ya vikwazo vilivyokuwa vimekwamisha shughuli za wafanyabiashara wote wadogo kwa muda mrefu. Hatua inalenga kuhakikisha kuwa watu walioko katika mazingira magumu hawalazimiki kutumia muda mrefu katika foleni na kukubali changamoto nyingine zinazoweza kuhatarisha afya na ustawi. Iwapo mpango utafanikiwa kama ilivyopangwa, mpaka kwa Kavimvira Gatumba unaweza kuwa mfano wa jinsi teknolojia na ushirikiano wa kikanda vinavyoweza kuboresha maisha ya wananchi, kuharakisha biashara na kuimarisha uhusiano wa jirani mwema kati ya mataifa mawili yanayounganisha na historia, utamaduni na masuala ya kiuchumi yanayofanana. Jiji la Kinshasa limeamka katika hali isiyo ya kawaida Jumatano hii baada ya mwito wa ville morte au siku ya kusitisha shughuli kutolewa na vyama vya upinzani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tangu asubuhi ya leo, maeneo mengi ya mji huo yameshuhudia kupungua kwa harakati za wananchi, huku baadhi ya masoko, maduka na biashara zikibaki zimefungwa kama ishara ya kuunga mkono kuitikia mwito huo wa maandamano ya kimya. Katika baadhi ya barabara kuu za Kinshasa, hali imeonekana kuwa tofauti na siku za kawaida. Idadi ya magari ya usafiri ya umma imepungua, shughuli za biashara zimeonekana kuwa chache na maeneo ambayo kwa kawaida huwa na msongamano mkubwa wa watu yameonekana kuwa na utulivu zaidi. Wafanyabiashara wengi wameamua kutofungua maduka yao huku baadhi ya wananchi wakichagua kubaki majumbani mwao. Miongoni mwa maeneo yaliyoathirika zaidi ni soko kuu la Kinshasa linalojulikana kwa shughuli nyingi za kibiashara kila siku. Taarifa kutoka eneo hilo zinaonyesha kuwa milango mingi ya maduka imebaki ikifungwa tangu asubuhi, jambo linaonyesha kiwango cha mwitikio wa mwito huo katika baadhi ya sehemu za jiji. Chanzo cha hatua hiyo ni kupitishwa kwa bunge la taifa la sheria linalohusiana na kura ya maoni ya katiba, hatua ambayo imezua mjadala mkubwa katika mazingira ya kisiasa ya nchi. Kwa mujibu wa serikali na wafuasi wa mageuzi hayo, sheria inalenga kuweka mfumo wa kisheria unaoweza kuruhusu wananchi kushiriki katika maamuzi ya kitaifa kupitia kura za maoni kuhusu masuala mbalimbali ya katiba. Hata hivyo, vyama vya upinzani vina mtazamo tofauti kuhusu hatua hiyo. Wanasiasa wa upinzani wanaona kama sheria hiyo na kama hatua inaweza kufungua njia ya mabadiliko ya katiba ambayo inaweza kubadili mfumo wa sasa wa kisiasa wa nchi. Kwa sababu hiyo, wameamua kuitisha siku ya ville morte kama njia ya kuonyesha kutokuridhishwa kwao na mwelekeo wa mageuzi hayo. Baadhi ya viongozi wa upinzani wameeleza kuwa wanahofu kwamba mchakato huo unaweza kutumika kuandaa mazingira ya kisiasa yatakayomwezesha rais wa sasa Felix Antoine Tshisekedi kuwania na tena nafasi ya urais baada ya kumaliza utawala wake wa pili mwaka 2028.
Kwa mujibu wao, hatua hiyo imeweza kuathiri kanuni zilizopo kuhusu muda wa uongozi wa urais nchini. Kwa upande mwingine, uongozi wa serikali na baadhi ya wabunge wanaunga mkono sheria hiyo wamekuwa wakiwasitiza kuwa mjadala huu kuhusu kura maoni au ya katiba upaswi kutafsiriwa moja kwa moja kama mpango wa kuongeza muda wa mamlaka ya uraisi. Wamekuwa wakieleza kuwa lengo la kuimarisha mfumo wa kidemokrasia na kutoa nafasi kwa wananchi kueleza maoni yao kuhusu masuala ya katiba yanayohusu mustakabali wa taifa. Licha ya tofauti hizo za kisiasa, siku ya leo imeonyesha wazi kuwa suala hilo la marekebisho ya katiba inaendelea kuwa moja wapo wa mada zinazozua hisia kali katika mazingira ya kisiasa nchini. Wakati baadhi ya wananchi wanaunga mkono wito wa upinzani, wengine wanaona kuwa suluhisho linapaswa kupatikana kupitia mazungumzo ya kisiasa na mijadala ndani ya taasisi za taifa. Wakati huo mamlaka zinaendelea kufuatilia hali ya usalama katika jiji la Kinshasa na maeneo mengine ya nchi ili kuhakikisha kwa maandamano haya na ya kimya yageuki kuwa chanzo cha vurugu au uvunjifu wa amani. Hadi kufika mchana huu, taarifa nyingi zinaonyesha kuwa mwitikio wa vili moto unaonekana katika baadhi ya maeneo ya mji mkuu, huku shughuli zikibaki za kawaida katika maeneo mengine. Kadri siku inavyoendelea, macho ya wengi yanaelekezwa Kinshasa ili kuona kiwango kamili cha ushiriki wananchi katika mwito huo na athari zake kwa mjadala mkubwa unaendelea kuhusu marekebisho ya katiba na mustakabali wa kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ni kufikia hapa ndipo tunafika mwisho wa matangazo yetu ya mchana leo kwa tarehe 3 Juni mwaka 2026, na tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi muda huu wote wa matangazo haya kupitia Kivu News Info. Tunaendelea kuwasihi kudumisha amani, umoja na mshikamano katika jamii zetu, huku kila mmoja akitimiza wajibu wake wa manufaa ya taifa letu. Endelea kufuatilia kwa taarifa zaidi na za uhakika na kwa wakati wake. Na kabla ya kuhitimisha matangazo yetu ya mchana leo, niendelee kukumbusha tu kwamba kama ndio ilikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla ya kuondoka, ningekuomba na kusihi kufanya kitu kimoja, hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare. Na kwa lugha nasema kujiabonner, kuaimer vile vile na kupartager, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu ya kila siku tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Basi kwa niaba ya timu nzima Kivu News Info tunakutakia asanteni sana kwa kutusikiliza, na mimi ni Teloje Longa na kwa tena tutanane jioni kwenye matangazo yetu mengine kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi bye bye na chao, baki salama na Mungu awalinde na awabariki nyote. Skrini zetu zinaweza kuunganisha au kugawa. Leo hii taarifa nyingi husambaa bila kuthibitishwa kwenye mitandao ya kijamii. Uvumi, habari za uongo na maneno ya chuki vinaharibu uaminifu na kudhoofisha jamii zetu. Kabla ya kushiriki, jiulize swali rahisi: je, taarifa hii ni ya ukweli? Tuthibitishe vyanzo, tukatae upotoshaji, tuseme hapana kwa taarifa za uongo. Skrini zetu zinapaswa kuwa madaraja na si silaha. Kivu News Info inakuita kuwa na uwajibikaji wa kidijitali. Pamoja tuchague umoja, ukweli na amani. Ujumbe huu umetolewa na kuidhinishwa na Wizara ya Ulaya ya Mambo ya Nje kwa kushirikiana na Search for Common Ground.